Hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Tuambie baada ya matokeo ya leo ambayo Yanga wameshinda kwa goli 1-0 dhidi ya Geita, wewe kama mshabiki wa Yanga unayazungumziaje?
Matokeo kweli ni mazuri, japo ushindi muhimu, pointi tatu ndio muhimu, lakini bado kocha ajitahidi sana kwenye umaliziaji. Umaliziaji bado. Makambo ni mzuri, Mayele ni mzuri, lakini angalia Mayele anakosa hii na golikipa toka mechi iliyopita na Kagera, yeye na goli kakosa. Leo vile vile kocha afanyie sana swala la umaliziaji, lakini timu ni nzuri sana. Angalia mechi tatu zote goli moja moja tu. Yanga haiwezi, Yanga hii sio ya goli moja hii.
Msimu uliopita Yanga ilianza na matokeo haya haya, lakini mwisho wa msimu Simba alitawazwa ubingwa. Labda nini cha kuwaambia mashabiki wa Yanga na kocha aliomba siku 90?
Mashabiki wangu naambia hivi, wasikate tamaa, tuendelee kujaza uwanja, lakini kocha naye atuangalie, tunatoka mbali. Kwa mfano mimi natoka Dodoma. Napoteza gharama ngapi? Naacha shughuli zangu kwa ajili ya Yanga. Leo ndo kama hivyo, narudi na kigoli kimoja. Tena mwishoni nafanya kwamba Mungu mpira uishi. Kweli. Kocha ajitahidi sana kwenye umaliziaji.
Ila msemaji wenu Haji Manara alisema kwamba msimu huu si wa kulalamika bali ni wa kushangilia muda wote na mtatangaza ubingwa mapema sana. Je, mbona umeanza kulalamika mapema sana kuhusiana na swala la kocha?
Usipolalamika mapema utasubiri mabaya. Bora ulalamike mapema walifanyie kazi. Lakini usipolalamika, mara nyingi wanasemaga ulikuwa wapi kuongea? Wakati mimi nafanya hivi ulikuwa wapi kuongea? Naongea mapema ili swala lirekebishwe.